Mbele turudi nyuma. Mwanamke bila mwanaume hamna kitu. Na ukipata mwanaume anayekucontrol, hiki sitaki, nataka uwe hivi, nataka uwe hivi, anakunyoosha unyooke kwenye msimamo mmoja ambao wa kukuheshimisha wewe mpaka ndugu zake wakuheshimu wewe. Hataki upotoke, anataka wewe ubadilike, haijalishi mmekutana mazingira gani, amekukuta na hali gani. Huyo mwanaume anakupenda. Unapokuwa na huyo mwanaume, ikitokea mistake, mmegombana, mmeachana, usirudie tabia zako za nyuma. Lakini kuna wanawake, mama, mwanaume kashakunyoosha, usharudi kwenye mstari ulionyooka. Sasa ninavyokuambia yule mwanaume amekuja kutokea mistake, mmeachana, mwanamke unacharuka kuliko kawaida, unacharuka nakwambia, hata kama ndio kata mti panda mti, miti mingine inakuwepo, unapanda sumu, eh? Unaruka mkojo, unakanyaga mavi mwenyewe unajiona sasa, nataka nirudi mjini sasa, nirudi mjini sasa. Mwenyewe ndo unajikuta unarudi mjini, mama unacharuka, mama unavaa uchi, mama ninavyokuambia, kumbe unajizalilisha. Na jinsi mwanamke jinsi ilivyo na mwanaume, mwanaume hataki kufanya umalaya hapo. Mwanaume ndugu yangu aka, lakini wewe mwanamke ukifanya umalaya hapo unajizalilisha. Ndugu yangu, kwa umri uliofikia unajizalilisha. Umri huo sio wa kufanya hivyo vitu unavyovifanya. Ungekaa tu kwanza utulie bwana, mambo uliyofanya ni mengi kuliko kawaida. Age go. Age go, maraya na umri. Twende mbele turudi nyuma, umaraya na umri ndugu yangu, tafuta mswala kama kawaida. Swali la kaza zako kadhaa, muombe Mungu uliyofanya mengi mazito. We mwanamume kakunyoosha tayari, usharudi ushakuwa mtu mzuri. Sasa hivi unarudia tena kule kule ulikotoka. Kwa sababu gani unajizalilisha kiasi kama hiko? Ungetulia ungempata pia mwanaume mwingine wa maana, lakini hapo ulipo hata mwanaume wa maana huwezi kumpata. Umejizalilisha na unajizalilisha. Mimi nakuchana nakwambia ukweli, pesa unayo lakini unajizalilisha. Unajizalilisha. Hawa hawakwambii ukweli, wanakuchora tu bwana we. Ah.